Yeah, iko wazi hivi karibuni tutashuhudia mashambulizi makubwa sana kutoka kwa Ukraine. Na haya yatakuwa ni ya kuvulumua vikosi vya Urusi ambavyo vimepiga kambi kwenye hii mikoa ya mashariki mwa Ukraine. Na silaha ambazo zitakuwa mstari wa mbele kwenye haya mashambulizi zitakuwa ni zile za magharibi. Tutaona vifaru,makombora ya masafa marefu, lakini pia huenda angani tunaweza tukaiona hii jet hatari ya Marekani F-16 Fighting Falcon. Mambo vipi internet, karibu MAXTECH TV show ambayo leo itakwambia kwa nini hawa wazee huenda ndo wakawa wakombozi wa Ukraine. Hivi karibuni Ukraine wamekuwa wakiomba sana hizi jet za F-16 kutoka kwa washirika wake. Hapa nazungumzia nchi za magharibi, na hizi nchi zinadai Marekani ndo anaweza kuwapa Ukraine hizi jet, lakini nchi kama Ufaransa, Uingereza pamoja na Ujerumani hawawezi wao kuwapa hizi jet. Kitu ambacho wanaweza kuwapa Ukraine ni mafunzo tu kwa wanajeshi wake ya jinsi gani ya kuzipaisha hizi jet. Lakini Marekani hivi karibuni kwenye mkutano wa G7 wamewaruhusu washirika wake kuwapa Ukraine hizi jet. Sasa hapa kitu cha kujiuliza ni kwamba ni kwa nini Ukraine hawaombi aina nyingine ya jet? Jet ambazo zinatengenezwa Ulaya kama hii Dassault Rafale, hii ni jet ya Ufaransa, au Eurofighter Typhoon, hii ni jet ya Ujerumani. Hii inamaanisha ingekuwa rahisi sana kuzipata hizi jet, lakini wao Ukraine wanazitaka F-16 jets ambazo hata Ujerumani hawana. Sasa mtu anaweza jiuliza hii ni kwa nini? Mimi nadhani ni kutokana na hii story fupi ya hii jet. Okay, ni ndefu kidogo. Moja ya kazi ngumu ni kuwa rubani wa kutesti ndege, na sio ndege za kawaida, hapa zungumzia jets. Mfano mzuri ni hii YF-16. Hii bana ilikuwa ni testi yake ya jinsi gani hii jet inaweza kukimbia barabarani kwa spidi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya hii jet ikaanza kupaa na rubani anaonekana akijaribu kuirudisha chini, lakini hii jet inagoma. Alafu baadaye tunaona hii jet inataka kuzunguka kushoto, lakini rubani anarudisha kulia. Sasa ukiangalia kabisa utaona hii jet inaenda kuanguka, lakini rubani anaamua kuiachia ipae juu. Sasa hapa aliweza kuzuia ajali mbaya sana ambayo pengine hata ingeweza kumuua, lakini kwa busara zake akaamua iache ipae juu. Sasa hii ndio ilikuwa mara ya kwanza prototype ya jet ya F-16 kupaa, japokuwa ilikuwa haijapangwa kuwa hivyo. Sasa swali la kujiuliza hapa ni kwa nini hii jet iliamua kupaa ghafla, lakini pia kwa nini hii jet ilitaka kuzunguka? Yeah, jibu ni kwamba hii jet ilidesigniwa kutokuwa stable, yani isiyo na balance. Yeah, wengi wetu hatujawahi kuendesha ndege au fighter jets. Okay, isipokuwa mimi. Lakini mna experience ya kutengeneza ndege za makaratasi. Sasa hizi ndege za makaratasi zipo zilizokuwa zinapaa huku zikiwa zimenyooka na kwa muda mrefu sana. Hizi bana kila mtu alizipenda, lakini zingine zilikuwa zinapiga kona ghafla na kuanguka chini. Hizi kila mtu alizichukia. Lakini siku zote ukiwa unatengeneza hizi ndege ulikuwa hutaki upate ndege ambazo zilikuwa zinapaa bila balance. Lakini mainjinia wa Marekani wao waliamua kutengeneza ndege ambayo haina balance kabisa. Hii ni kwa sababu walikuwa wamechoshwa na jeti zao ambazo zilikuwa zinalipuliwa vibaya sana na hizi jeti za MiG za Kisovieti kipindi cha hii vita ya Vietnam. Marekani waliona kabisa hakuna jeti yao inayoweza kushindana na hii MiG 21 au kama wengine wanavyoita the Flying Kalashnikov kwenye vita vya karibu karibu, yani dogfight. Na hii ni kwa sababu jeti za Marekani zilikuwa kubwa sana, nzito sana na zilikuwa hazina uwezo mkubwa sana wa kufanya manuva angani. Hebu angalia hii. Hii ni F4 Phantom. Hii ni jeti yenye uzito wa tani 19, lakini MiG 21 ina uzito wa tani 10 tu. Sasa unadhani hapa nani atashinda? Yeah, tunajua hii F4 Phantom ilikuwa na uwezo wa kupaa mbali sana, lakini pia kubeba mabomu mengi sana na mazito. Lakini ilifanya hii jet kuwa nzito sana na kupunguza uwezo wake wa kufanya manuva. Sasa kipindi cha hii vita ya Vietnam, Marekani walipoteza ndege 3700. Yani ilikuwa kama sio kazi ya MiG 21, basi makombora ya ulinzi wa anga ya Vietnam ndio yaliyokuwa yanadungua hizi ndege za Marekani. Sasa baada ya ile tatizo kuonekana, Marekani ilibidi itafute njia ya kuzipiga hizi jeti za Kisovieti. Ndipo akaamua kukimbilia kundi la watu wachache waliokuwa wanaitwa The Lightweight Fighter Mafia. Hawa wazee bana waliamini ili kutengeneza jeti zitakazozipiga hizi MiG 21, kwanza lazima jeti yao iwe ndogo. Hii inamaanisha isiyo na uzito mkubwa, lakini pia iwe na spidi kubwa sana na uwezo wa kufanya manuva hatari na haraka sana angani. Hii inamaanisha itakuwa ngumu sana kuilenga na makombora au hata machine gun. Lakini pia hii jet haitakiwi kuwa na bei kubwa sana ili sasa serikali ya Marekani iweze kuzinunua kwa wingi sana. Kwa hiyo mabadiliko aliyofanya hapa ni kwamba tunaona jeti za zamani zilikuwa kubwa kweli, lakini hii F-16 ni ndogo.
Jeti za zamani zilikuwa na engine mbili, lakini hii F-16 ina engine moja tu. Sasa jeti za zamani zilikuwa ziko stable, yani zilikuwa zina balance angani, lakini hii F-16 haina balance. Hii ni kwa sababu hii jeti itakiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya manuva angani. Okay, hebu angalia ndege za kawaida. Ndege ambazo kazi yake huwa ni kusafirisha watu hadi sehemu wanapotaka kwenda. Hizi ndege bana zinatakiwa kuwa zinapaa kwenye mstari ulionyooka kwa muda mrefu, sababu hakuna makombora yanayojaribu kuzilenga. Lakini rubani akiamua kufanya manuva, hii ndege itarudi kwenye hali yake ya kawaida, sababu hii ndege iko stable na ina balance. Hii inatokana na kuwa hii ndege bana sehemu yake nzito kuliko zote, yani center of gravity, ndipo sehemu ambapo engine zake pamoja na mabawa yake yamewekwa. Na hii sehemu sasa kwenye hii ndege ni katikati. Sasa kwa mfano rubani akiachia control ya hii ndege huku ikiwa inakata kona, hii ndege itajinyoosha haraka sana. Yani kama gari yako pale unapokata kona afu unaachia steering, afu steering inajinyoosha yenyewe. Au mfano mwingine mzuri ni kwamba ukiachia baskeli ishuke kwenye mlima itanyooka hadi chini. Hii ni kwa sababu hii baskeli ina balance. Sasa hizi ndege za abiria bana huwa zinanyooka kama zile ndege za makaratasi ambazo tulitengeneza wakati tukiwa wadogo. Lakini F-16 bana haiko hivyo kabisa. Sasa ili kuifanya hii jet isiwe stable, inamaanisha sehemu ambapo ni nzito kuliko sehemu zote, yani center of gravity, iko nyuma ya hii jet na sio katikati tena. Mabawa yake ni madogo na sio ya kawaida na yametengenezwa hivi ili kupunguza ukinzani wa hewa. Lakini pia hii jet inatumia concept moja inaitwa Relax Negative Stability, yani uwezo wa hii jet kubadilisha pitch yake na bank angle kwa wakati mmoja. Sasa kwa hii design inamaanisha utakuwa umepata jet yenye uwezo mkubwa sana wa kufanya manuva hatari na haraka sana angani. Lakini swali ni je, utawezaje kuendesha hii jet? Kwa sababu kila ukitaka kuipaisha hii jet itakuwa inataka kuzunguka, inataka kwenda juu na chini kila wakati, sababu haina balance. Yani kitu kile kile kilichomtokea yule rubani aliyekuwa anaitest mwanzoni. Hii inamaanisha rubani atakuwa anatakiwa kila muda achezeshe mabawa ya hii jet ili kutengeneza balance, kitu ambacho kitakuwa ngumu sana akiwa na concentrate kupiga kona za hatari huku akichezesha mabawa. Hii kazi itakuwa ngumu sana kwake. Kwa hiyo rubani kuipaisha hii jet huku ikiwa imenyooka kwenye mstari mmoja ni kazi ngumu sana, au haiwezekani kabisa. Yaani kama zile ndege zetu za makaratasi ambazo ukizirusha tu zinapiga kona hatari na kurudi kuanguka chini. Hizi ni ndege ambazo kila mtu alikuwa hazipendi kuzitengeneza. Kwa hiyo kwa hii sababu ndipo akaamua kuweka kompyuta kwenye hii jet, kompyuta ambayo itakuwa inamsaidia rubani kuchezesha mabawa ili kutengeneza balance, na huu mfumo wote unaitwa fly by wire system. Na hii ndio ilikuwa jet fighter ya kwanza duniani kutumia hii teknolojia. Kwa mfano, rubani akiachia control ya hii jet, hii kompyuta itachukua control na kuipaisha hii jet huku ikiwa imenyooka kwenye mstari mmoja. Yani hii kompyuta itaipa hii jet stability. Lakini marubani wa hii jet sasa walitakiwa kujifunza mambo mengi zaidi ili sasa kuweza kupaisha hii jet huku akisaidiana na hii system ya fly by wire. Kwa hiyo marubani walitakiwa kuhandle data nyingi, kwa mfano initial, accelerometer, gyrometer na radio altimeter na data zingine nyingi sana ili kuweza kupaisha hii jet. Na hii jet bana ina engine moja, hii ni Pratt & Whitney, na hii bana inaweza kutoa msukumo ambao unaweza kumfanya rubani wa hii jet apate 9G, yani ajihisi mzito mara 9 zaidi ya uzito wake wa kawaida. Sasa kama hujajiandaa hapa, inamaanisha ukihisi hivi unaweza ukapata hii hali inaitwa G-lock, yani ukazimia. Iko hivi, mwili wako bana ukiwekwa kwenye force kubwa za gravity, kwa mfano sehemu inayozunguka au kwenye jet inayopiga kona za hatari, kunakuwa na upungufu wa damu inayoenda kwenye akili. Sasa hii inamaanisha oxygen nayo ni ndogo ambayo inaenda kwenye ubongo wako. Kama unavyojua, akili inayopata oxygen kidogo huwa inamfanya mtu azimie. Ili sasa kutunza kile kiasi kidogo cha oxygen ambacho hii akili inapata. Na nilikuwa nataka kujibu swali moja ambalo niliulizwa kwenye comment ya video yangu moja. Mtu mmoja aliniuliza kwamba je, hizi jeti zikiwa zinazunguka angani, rubani huwa amekaa pale pale au huwa anazunguka na jeti yake? Jibu ni kwamba huwa rubani anazunguka na hii jet, na ndio maana huwa wanahisi mabadiliko makubwa sana ya gravity pale hii jet inapopiga kona za hatari. Mapafu yao huwa yanakuwa kama yanataka kulipuka.
Hii ni sababu uzito wake unakuta umeongezeka mara 4, mara 5 hadi mara 9. Lakini hii jet ya F-16 huwa siti yake inalala kidogo kwenye engo fulani. Hii jet ikiwa inafanya hizo naita high G maneuver. Hii inasaidia damu ya rubani kubaki kichwani, lakini pia marubani huwa wanavaa nguo maalum, hizi zinaitwa G-suit. Hizi bana zikigundua forces zenye gravity kubwa kama 3G hadi 4G, hizi suit huwa zinatuna na kuongeza pressure kwenye eneo la chini ya mwili na kulazimisha damu iende kichwani, sehemu ambapo inahitajika kwa hamu sana. Lakini haya yote yakifeli, tunapata kitu kama hiki. Hebu angalia hapo pembeni. Hii jet inashuka chini haraka sana, lakini baadaye bana inaanza kupaa juu baada ya kompyuta kugundua hii jet ilikuwa inaenda kuanguka chini kwa kutumia mfumo unaitwa Ground Collision Avoidance System, na kuamua kufanya manuva ya kupaa juu ilimpa muda huyu mwanafunzi aliyekuwa amezimia baada ya kukutana na G-force kubwa sana na kumfanya kuzimia. Kwa hiyo hii jet iliamua kupanda juu ili kumpa muda huyu mwanafunzi aweze kurudisha fahamu zake. Lakini kwa mfano hii kompyuta isingegundua mapema na hii jet ikaanguka, tungesema huyu mtu amerogwa. Ya, hizi ni jet zenye teknolojia ya kisasa sana, sio mchezo. Nchi za magharibi sasa zimesema zitawapa Ukraine hizi jet ili kuwa mbadala wa jeti zao za zamani za Kisovieti ambazo zimebaki chache kwa kuwa Russia wamezilipua nyingi sana. Ya, hata ya mashambulizi ya hivi karibuni kwenye airport za Ukraine yaliendelea kulipua hizi jet na hivyo kubakiza idadi ya jet ambazo Ukraine wanazo kuwa chache sana. Okay, tunajua hii F-16 ni jet iliyoanza kufanya kazi mwaka 1978. Kwa hiyo ni jet ambayo itakuwa mpinzani mzuri wa hizi jeti za Urusi MiG-29 na Su-27. Hizi ndio jeti ambazo hata Ukraine wenyewe wanazo. Lakini Russia bana wana jeti za kisasa zaidi kama hii Su-35. Kwa hiyo hii inawapa Urusi faida kubwa angani, faida ambayo hatujaona kama wanaitumia sana. Ya, kwenye hii vita hatujaona mashambulizi angani kama tulivyotarajia mwanzoni mwa vita. Mwanzoni mwa vita ilitarajiwa kwa jeshi la Urusi VKS litatawala anga la Ukraine, yani air superiority, na kufanya mashambulizi ya kimkakati. Hii bana ingewapa Urusi faida kubwa sana kama Marekani na Israel wakiwa wanapigana na maadui wenye uwezo mdogo. Urusi walifanya utafiti na kugundua VKS waliweza kufanya mashambulizi mwanzoni mwa vita, lakini mwezi March hili jeshi la anga la Urusi lilipotea kabisa vitani na hakuna anayejua nini kilitokea, lakini watu wanahisi ni ufanisi mkubwa wa hizi silaha za ulinzi za anga za Ukraine. Kwa hiyo hii ililazimisha hizi ndege za Urusi ziendelee kuoperate kwenye anga lao, zisiingie kwenye anga la Ukraine. Sasa kutokuwa na mashambulizi angani inamaanisha hizi pande mbili zinazopigana zote zimeamua kutegemea rocket launcher kufanya mashambulizi ya ndani zaidi, yani deep strike. Kwa hiyo Ukraine wakipata hizi jet wataanza kutegemea pia mashambulizi yao ya angani, na hii itawapa faida kubwa sana dhidi ya wapinzani wake Urusi, kwa sababu siku zote mashambulizi ya angani huwa na ufanisi mkubwa. Lakini bado hatujajibu swali letu, kwa nini F-16 ni muhimu sana kwa Ukraine? Yeah, kwanza hizi jet zina bei ndogo sana, kwa hiyo Ukraine wanaweza wakazipewa hizi jet kwa wingi sana, sio kama zingine. Yeah, na pointi nyingine ni air superiority. Hizi jeti bana za F-16 zinajulikana sana kutawala anga, na hichi sasa ndio kitu ambacho Ukraine wanataka ili kuwasaidia wanajeshi wao wanaopigana ardhini washambuliwe na jets, helikopta na drones za Urusi. Kwa sababu hii F-16 inajulikana kuwa ni the world premier air-to-air fighter. Okay, hivi karibuni tumekuwa tukiona ishara kuwa VKS, hili ni jeshi la anga la Urusi, linataka kuanza kufanya operesheni zake Ukraine. Hii ni kwa sababu Russia sasa hivi wanafanya mashambulizi mengi sana karibia kila siku. Hii inaweza ikatafsiriwa ni kama Russia wanataka Ukraine watumie makombora yao mengi sana ya ulinzi wa anga hadi waishiwe, ili sasa hizi jeti za VKS zisipate tabu sana kufanya mashambulizi yake Ukraine, kwa sababu Ukraine watakuwa wameishiwa makombora yao ya ulinzi wa anga. Kwa hiyo njia ya kuepusha hii ni F-16, kwa sababu hata kama Ukraine watakuwa wameishiwa makombora yao ya kulinda anga, hizi jet za F-16 zitashambulia hizi jet za VKS na kuzifanya zisioperate kwenye hili anga la Ukraine. Ya, na sababu ya pili ni close air support. F-16 bana ina makombora yenye uwezo wa kufanya mashambulizi ardhini. Hii inamaanisha hii ni multi-role fighter jet.
Yeah, utaona kabisa sijaongelea aina ya makombora ambayo hii jet inaweza ikabeba. Na hii ni sababu hizi jet zinatumiwa na Air Force za nchi mbalimbali. Kwa hiyo hizi nchi nyingi kama Pakistan huwa zinajaribu kutumia makombora ambayo wanatengeza wenyewe. Kwa hiyo hii jet inaweza ikabeba aina nyingi ya makombora. Na hii close air support ni uwezo wa hii jet kufanya mashambulizi ya maadui ardhini. Kwa hiyo hii inamaanisha hii jet itaweza kuwasaidia wanajeshi wa Ukraine kufanya mashambulizi yake kutoka juu. Yaani ni kusema hii jet inaweza ikawa ni kama kikosi cha mizinga kinachopaa angani. Na hii sasa itawasaidia Ukraine kufanya mashambulizi mengi sana na kuwasukuma wanajeshi wa Urusi kutoka kwenye maeneo yao. Na wanaweza wakafanya haya yote bila kupoteza idadi ya watu wengi sana kwenye hii vita. Hiyo yote kwa sababu watakuwa wanapata sapoti kubwa kutoka angani. Yeah, sasa baada ya kusema haya yote ni kwamba hatujui ni idadi ya jeti ngapi ambazo Ukraine watapewa, lakini nadhani zitakuwa ni chache tu. Kwa hiyo hazitaweza kufanya haya yote, lakini zinaweza kuwasaidia Ukraine kwa kiasi chake. Na kama tunavyojua Ukraine siku zote huwa wanatushangaza. Lakini kitu kingine ni kwamba Ukraine itakuwa ngumu sana kuzitumia hizi ndege kama NATO wanavyozitumia, kwa sababu hizi ndege na zenyewe zinahitaji miundombinu ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano hizi ndege ili zikae angani kwa muda mrefu sana zinahitaji tankers. Hizi ni ndege ambazo zinabeba mafuta na zinaweza zikazijaza hizi ndege mafuta huku zikiwa angani. Kwa hiyo hii itazifanya zikae angani kwa muda mrefu sana. Kitu ambacho Ukraine sidhani kama wana hizi tankers, na kama wanazo zitakuwa chache sana. Kwa hiyo operation zake zitakuwa ni za muda mfupi sana, na itakuwa ngumu sana hii ndege kuachieve hii air superiority kama hakuna tankers za kuendelea kuzijaza mafuta na kukaa angani kwa muda mrefu sana. Asante sana kuangalia hii video, msahau kusubscribe. Jina langu ni Jman the ATG. Bye bye.